Msanii wa Bongo Flava ambaye pia anajulikana sana kama Diamond Platnumz ameweza kupata pigo kubwa zaidi baada tu ya kuweza kuzuiwa kuingia Bukinafaso, mahali ambapo pia alikuwa tu anafaa kuenda kupiga show kule. Ukumbuke tu ingefaa tu aweze kuenda kumjoin Davido ambaye pia amekuwa akifanya show katika nchi mbalimbali, kwa sababu hivi majuzi tu Davido alikuwa Rwanda na akaweza kumuinvite Diamond, lakini kwa schedule ya kwake Diamond hakuweza kufaulu kuweza kuelekea kule Rwanda kuweza kumjoin Davido, lakini ilikuwa tu aweze kumjoin Bukinafaso ili kuhakikisha tu ya kwamba wameweza kupiga show ya pamoja, kwa sababu mara nyingi zaidi katika show hivi za karibuni tumeweza kumuona Davido sana akimhusisha msanii wa Tanzania Diamond Platnumz ambaye pia ni msanii anafanya vizuri sana East Africa, na ingefaa aweze kuelekea zake kule Bukinafaso kuweza kumjoin Davido, kitu ambacho pia inasemekana serikali ya kule imeweza kumwandikia barua na kuweza kumkataza hasiweze kurudi ama asiweze kuja katika ama asiende Bukinafaso kabisa, kwa vitu ambavyo pia vinaendelea sasa hivi kule Tanzania kuhusiana tu na maandamano na pia tu watu kutafuta haki yao, kwa sababu ni kitu ambacho pia serikali ya huko imekuwa ikipinga vitu ambavyo pia serikali ya Tanzania inafanya, kwa sababu tu Ibrahim Traore aliweza kutoa kauli ya kwake akimuonya Samia Suluhu kwamba aliweza kufanya uchaguzi ambao pia aliweza kuichagua kama rais, na ni kitu ambacho pia huenda in future akaweza kumletea shida sana, na hakuacha wananchi wake waweze kutoa decision, akisema tu ya kwamba hatakubali wasanii ama tu mtu yoyote ambaye pia aliweza kusupport regime ya Samia Suluhu kuweza kuingia katika nchi yake kufanya kitu chochote, kitu ambacho pia inaonekana ama ni pigo ambao pia limeweza kufikia Diamond Platnumz ambaye pia alikuwa tu anafaa kuenda kupiga show kule Bukinafaso, kitu ambacho pia inaonekana kitaweza kuleta effect nyingi sana kwa wasanii wa Tanzania, kwa sababu mpaka sasa hivi hawezi kufanya show katika nchi zao ama nchi yao Tanzania, kwa sababu tangia tu uchaguzi kila msanii ameweza kaa kimya, hawatoi nyimbo, hawapigi show sehemu mbalimbali kwa sababu tu ya ile uoga ambao pia mashabiki wameweza kusema tu ya kwamba hawatatokea ama tu huenda tu wakafukuzwa kabisa, kitu ambacho pia kinaendelea kuwa affect sana wasanii wa kule Tanzania. Kwa sababu tu ni hivi majuzi msanii Harmonize na Rayvanny walikuwa tu hapa nchini Kenya na katika show fulani na wakaweza kuipostpone baada tu ya mashabiki wa Kenya kuweza kusema tu ya kwamba watahakikisha kwamba wameweza kuoccupy na kuhakikisha kwamba hawata perform, kitu ambacho pia kimeendelea kuaffect sana wasanii wa Tanzania going forward, na ni kitu ambacho pia huenda labda tu lazima tu wafikirie mara mbili kama wataendelea kusupport regime ama kusupport Rais Samia Suluhu ama wataweza kubadilika kaa upande wa wananchi, kitu ambacho pia Eric Omondi tu aliweza kuwaonya tu hivi majuzi katika interview ambayo pia aliweza kuifanya akisema tu ya kwamba at the end of the day msanii atabaki kuwa msanii, lakini rais akimaliza miaka yake 10 ama 5 ataweza kuondoka mamlakani. Lakini katika Udaku 254 na kupatia story ambazo zina trend mitandaoni, una make sure umesubscribe kwenye YouTube channel ya kwetu.